Dunuka, dunuka, eh. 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 Oh, na, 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 na. Kilitima. Ah.
Nito one. Beat.
Kwanza Mungu uko wapi? Naomba nitazame na mimi kidogo, mana mateso mikosi nipunguzie kidogo. Oh. Umedondosha nguzo niloitegemea, nimebaki na baba tu. Mama wa kambo, visa mateso tuna.
Lione kwanza. Yaani wewe ungekuwa kuku wewe ningeshakuuza huko. Au nikuchome tu niambulie na ndizi. Watu mimi mnanisumbua na matatizo gani nyie? He? Kama ni mbwa vile lione kwanza ilivyokuwa. Ka! Cheki limbwa lingine linafika ili hapa. Pumbavu, ulikuwa wapi? Nasema ulikuwa wapi?
Mama, hivi sisi tumekukosea nini lakini?
He? Hivi nyie watoto mbona hamna adabu? Kwa nini una adabu? Bila makosa ningempiga hivi hivi.
Mama, uwe na huruma hata chembe tu basi.
Huruma naitoa wapi? Naitoa wapi huruma? Nimewazaa mimi nyie? Nimewazaa nyie mpaka niwe na huruma?
Mama, kosa yetu sisi kuzaliwa na huyu baba.
Haukulijua eh? Hivi nyie watoto kila siku niongee na nyie mara ngapi? Niseme nyie mara ngapi? Ndani hapo muondoka, kazi anafanya nani? Kazi anafanya nani nawaambia? Wewe na huyu mbwa wako. Nyinyi watoto nyinyi mnatafuta eh? Unanitafuta kule swali? Shetani wa mguu mmoja wewe.
Mama, uko uliko mama yangu. Watoto wako tunapata tabu sisi mama. Tumekuwa kupigwa, kuonewa kila siku.
Yaani kama mnaona nyumba hii na wanyanyasa, mwendeni mkaishi kaburini kwa mama yenu. Umeelewa? Kule hamwezi kulipa kodi, hamdai chochote, hamwezi mkanyanyaswa. Mmeelewa sana nilivyowaambia? Mmeelewa nyinyi nilivyowaambia? Shetani mkubwa wewe.
Mama, mama, malipo ni hapa hapa duniani mamangu. Haya ananifanyia mimi leo, Mungu atakuja kulipa.
Atakuja kulipa. Sasa nimesemaje? Hapa mtoke. Mmeelewa? Wao mbwa wakubwa nyinyi.
Naomba nitazame na mimi kidogo, mana mateso mikosi nipunguzie kidogo. Oh. Umedondosha nguzo niloitegemea, nimebaki na baba tu. Mama wa kambo, visa mateso tunapitia, anatunyanyasa tu. Umedondosha nguzo niloitegemea, nimebaki na baba tu. Mama wa kambo, visa mateso tunapitia, anatunyanyasa tu. Ah, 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 oh. Ah, eh, ah, eh, ah. Dunuka, dunuka, vumilia, dunuka, dunuka, haya ni maisha tu.
Yaani siku zote mwizi anaonekana asubuhi, kama usemi wa wahenga. Nyota njema, angalau umeweka tatu katika weke mbili. Wewe ni mwizi.
Hii bahati mbaya bahati mbaya na wewe ache.
Wewe kusudi umeweka.
Cheza basi.
Wahenga usema kila kitu kizuri wakikosi kasoro na dosari zake. Asubuhi
Hao maneno hata kwenye boxer hapo.
kwenye box hapo. Aya, cheza sasa.
Unaongea hivyo unaniambia mimi hivi. Wewe lazima nikufunge. Nisipokufunga wewe cheza.
Ah, sawa, inawezekana ukashinda vibaya.
Sasa nisipokufunga wewe namfunga nani kwa mfano? Wewe yani wewe ndio mfungwa wangu. Ili nimeshaisha. Ili nimeshaisha. Nachukua hapa. Hivi.
Kisi. Unajua maisha ni hatua. Kuna kitu nataka nikwambie. Kisi, unajua ni zaidi ya miaka 10 mimi na wewe hatukuwahi kuvunjana heshima hata siku moja.
Unataka kuongea nini?
Kukutoa mbali kuleta hapa kucheza hili bao na maana yangu maalum. Kisi, ulivyo na matendo yako ni vitu viwili tofauti kabisa. Yaani hauendani kabisa.
Kisi,
Inawezekana ukashindwa kunielewa, lakini muda ukifika utanielewa tu. Sio nikwambie.
mbona unanitisha? Sikutishi. Bado sijakuelewa unamaanisha nini.
Eti hujanielewa. Hivi Kisi, kweli wewe kunibakia dadangu mimi wewe?
Dada yako? Dada yako gani?
Mimi na dada wangapi?
Mmoja.
Mmoja. Nini ambacho fahamu?
Hivi Jegwa, kweli wewe ndio kukosa imani na mimi? Hivi mimi kweli naweza nikafanya hicho unachokiongea Jegwa?
Kama kweli mcha Mungu vile. Lakini ulivyo na matendo yako ni vitu viwili tofauti kabisa. Kisi, hivi unakonifanyisha mimi niwe mjinga kama walivyokuwa wajinga wenzako na wewe, si ndio? Sio, umeelewa vizuri? Mimi na akili zangu timamu. Mpaka nakuita hapa kwa maana najua kinachoendelea. Sasa nakuomba unisikize vizuri Kisi. Kuanzia sasa na hii leo nyumbani kwetu ona kama jela. Ona kama sharubu za baba mkwe yako ambako hapazoeleki. Sio, umeelewa vizuri?
Sawa Jegwa, umeongea hivyo, lakini naomba nikwambie kitu kimoja. Mimi najua kwako nimekuwa mbwa usiyempenda.
Sana tu.
Kwa hiyo umeamua kumpa jina baya ili niweze kuangamia, si ndio? Lakini nakwambia kitu kimoja. Hayo maamuzi yako uliyoamua leo, ipo siku utayakumbuka. Yes. Mimi siwezi kufanya hivyo ambavyo umefikiria au sijui umeambiwa, sijui umeona, mimi hata sielewi yani. Ungeniuliza kwamba
Kisi, danganya wajinga wenzio, sio mimi. Achana na mimi kuanzia leo.
Chumba anataka kunioa, lakini tatizo hana pesa baba. Nilikuwa naomba uniruhusu aje hapa nyumbani aonekane, niende nikaishi naye baba. Tafadhali babangu.
Sawa mwanangu, mimi nimekusikia, na kama umempata mwenzako anayetaka kukuoa, mmefanana, mimi nimeshukuru, kwani nimeridhika na nimefurahi kutokana na maisha mnayoishi hapa nyumbani na mama yenu. Mimi nayajua jinsi gani anavyoweza kuwatesa. Pesa sio kila kitu, mkienda kujitafuta, mkipata pesa mtakuja.
Sawa baba. Sawa babangu. Nashukuru sana.
Sawa sawa mwanangu, asante kwa hilo.
Sawa, mimi ngoja niende ndani nikapumzike.
Haya, asante.
Haya baba.
Umedondosha nguzo niloitegemea, nimebaki na baba tu. Mama wa kambo, visa mateso tunapitia, anatunyanyasa tu. Umedondosha nguzo niloitegemea, nimebaki na baba tu. Mama wa kambo, visa mateso tunapitia, anatunyanyasa tu. Ah, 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 oh. Ah, eh, ah, eh, ah. NDUNUKA, NDUNUKA, eh. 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 NDUNUKA, NDUNUKA, eh.
Mambo vipi?
Poa, niambie.
Safi kwema.
Kwema, uko poa?
Mimi niko poa za kwako.
Naona unakuja tu. Mbona umekaa kinyonge kinyonge, unaumwa?
Hamna, siumi.
Ah, niambie.
Bana, mimi na shida.
Ah, nakusikiliza.
Shida yangu mimi. Hivi Jegwa hayupo kweli?
Jegwa yupo?
Mbona simuoni?
Majukumu ya kimaisha, si unajua watu kupambana sasa hivi.
Yaani nikwambie kikweli Stambuli. Yaani nimetokea kumpenda sana Jegwa.
Jegwa. Unampenda Jegwa?
Ndio, nampenda sana na hata mimi natamani ajue hisia zangu kwamba mimi nampenda.
Jegwa ameoa.
Ameoa?
Narudia tena. Jegwa ameoa. Unapoteza tu muda wako kwa Jegwa. Na mambo unayosema hizo pigo hana kabisa. Yaani kuona huruma ujue.
Stambuli, unasema kweli?
Wewe fanya mambo mengine. Achana na Jegwa. Usije ukalia. Huo ndio ukweli.
Zunde mdogo wangu.
Be dada.
Hivi unaonaje haya maisha tunayoishi hapa nyumbani?
Kwa kweli dadangu, maisha ni magumu yani.
Sawa. Unajua kutoka mama yetu amefariki tumekuwa watu wa kutangatanga sana. Lakini Mungu yupo. Baba yetu mwenyewe ndio hivyo tena, kutusikiliza anakuwa tusikilizi. Amekamatwa na huyu mama. Maana kila siku sisi ni kunyanyasika tu humu ndani. Lakini mdogo wangu, mimi nina jambo nataka kuongea na wewe.
Jambo gani hilo dada?
Zunde mwenzio, nimepata mchumba.
Umpata mchumba?
Ndio. Hivi siku hizi chache tu anakuja kuonekana hapa nyumbani, naenda kuishi kwake. Naomba usiniongee mdogo wangu. Kuondoka kwangu sio kama mimi wewe sikupendi, ila ndio imetokea na umri wangu sasa umefika.
Mimi nimekuelewa dada. Sasa dada, Wewe ukiondoka hapa nani atakuwa ananisaidia?
Ndio.
Kama unavyojua tukipigwa na mama, wewe ndio msaada wangu, unanitetea. Alafu kingine dada, kwa nini huko unakwenda twende wote?
Ila unajua badala ya mama ni mimi, natambua kama tupo wawili tu kama macho. Badala ya mama yangu ni mimi ndo nimeachiwa jukumu la kukaa na wewe. Baba yetu mwenyewe umeona alivyoshikwa humu ndani na huyu mama. Hatuna msaada wote, hatusikilizi. Kwa hiyo mimi natamani niende huko, angalau labda naweza nikafanikiwa kule nikakuchukua wewe uje uishi na mimi kule. Nakupenda sana mdogo wangu, usije ukafikiria kama mimi nakuacha labda sikupendi. Nakupenda sana mdogo wangu, naomba usihuzunike. Najua utateseka kwa muda mfupi tu. Nakuja kukuchukua mdogo wangu, nakupenda.
Sawa dada.
Nguzo niloitegemea nimebaki na baba tu. Mama wa kambo visa mateso tunapitia, anatunyanyasa tu.
Unaona hata siku ile mvuno uliopita ule, mimi niliamini kabisa wazi lazima Stambuli atapata hela nyingi.
Jegwa, unaongea nini jamaangu wewe? Hapa kuna watu. Ulizia mzee Makweta, ulizia Mkamu. Vocha ikitoka milioni 2, milioni 2 na laki 5. Unakuja kuongea Stambuli, Stambuli.
Ah, wana
Kisi, anaongea nini huyu?
Hivi subiri jamani. Jegwa na Stambuli.
Mzee Dona lile shamba lake la pale chini anakodisha lile au?
Bwana, nisikukatishe tamaa. Nakwambiaje? Yule mzee hajawahi kukodisha ile shamba. Na unavyoona kila mwaka anavuna mikono miwili au mitatu. Ndio maisha yake. Unajua kila mmoja anaishi anavyojua. Ndio maisha yake. Mzee milioni 1 hii hapa. Nataka hata misimu miwili kama atakupa. Ndio maisha yake anaoishi.
Ila unajua mzee leo anaishi kwa msimamo sana. Sasa kama eka moja anavuna mikono miwili, mikono mitatu. Hapa kodishi wala uzi. Unajua nini hatima yake nini hapa?
Hey, ala baya.
Sema nilikuwa na mpango ninyatie niachie pale, lakini sasa kama unasema akodishi hapo
Changamoto. Sasa mimi nilikuwa nafikiria kitu kimoja, maana kesi. Mimi mwenzenu jana kuna mtu aliniita, tulikuwa tuna mazungumzo kidogo. Lakini sikupata muda wa kuzungumza naye. Kwa hiyo naomba niwakimbie. Wala kwa muda mchache tu, afu mimi tutaonana.
ni mtu au ndo
Bwana huyu bwana huyu.
maana na wewe jambo.
Ah, wapi ndugu zangu.
Bwana, wewe bwana una mifumo ya Mourinho.
Haya baba, tumekuelewa bwana.
Sio fanya soji. Naweza nikaa kama Juma Selemani.
Sasa bwana Mandevu, Bwana Mandevu, mwenzetu unaona kabisa kuna kitu kinazengea zengea pale nyumbani. Ina maana sisi kupata hata stori yako mzee mwenzangu.
Ni sahihi unachokiongea, ila mimi jicho langu kila nikijaribu kuangalia simuoni mwanamke ambaye anaweza kunifaa, japokuwa hii njia anayoienda Jegwa hata mimi nastahili kuienda, ila sasa najiuliza nitamuoa nani? Ila mimi mwenyewe natamani sana kuingia kwenye hicho chama kwa sababu umri unaenda.
Mi bana nitapita na changaule. Na ng'oa. Ah, nimeamua.
We
Bwana muoni akipenda haambiliki. Nimeamua.
Changaule
Huyo huyo.
Vumilia,
Wangu, hii ni asali, lakini asali ina faida nyingi sana.
Kama faida gani mume wangu?
Faida ya kwanza, inatibu magonjwa. Sawa? Kwa mfano vidonda vya tumbo, huwa ukipendelea sana hii kulambalamba, hiyo inasaidia. Kwa hiyo usipungukiwe na asali ndani ya nyumba. Muda na saa yote inaweza katokea tatizo linalohusiana na asali, basi hii inaweza katusaidia. Sawa?
Sawa mume wangu, nimekuelewa mume wangu.
Mwanangu, umenisikia anavyomwelekeza mamako?
Ndiyo baba, ila nasikia inatibu kifua eh?
Ndio, ni kweli inatibu kifua na sio kifua tu. Magonjwa mengi. Asali ni tiba nzuri sana. Umenielewa mwanangu?
Baba.
Oh.
Karibu mwanangu.
Asante.
Kaka huyo.
Karibu sana mwanangu.
Karibuni.
Asante sana.
Karibu mgeni.
Karibu.
Asante.
Karibu sana. Karibu.
Mbona muandalie kiti kakaako? Jamani mtoto
Hamna tosha.
Mimi nijua
huyu.
Karibu sana.
nakaa hapa.
Karibu.
Asante. Shikamoo.
Marahaba. Na siku mbili tatu.
Ah, safi.
Hatuonani siku mbili hizi.
Ah, uhangaikaji. Tukitoka muda mbaya tunarudi muda mbaya, basi ndio hivyo.
Okay. Karibu sana.
Karibu mwanangu.
Asante sana.
Shikamoo.
Marahaba. Jambo.
Jambo, shikamoo.
Marahaba, karibu.
Habari. Safi njema. Nzuri, karibu. Asante.
Vipi?
Oh.
Shwari.
Karibu sana mama.
Asante sana. Nisiwachoshe sana wazazi wangu.
Ndio.
Nahisi leo ni siku yenye tofauti sana hapa nyumbani kwetu. Kile kilio chetu cha siku nyingi sana.
Sawa sawa.
Naamini wazazi wangu mlikuwa mkinisisitizia na kuhitaji kuona nikiwa nimelifanyia kazi kwa muda mrefu. Leo limetimia. Na huyu mnayemwona mbele yenu hapa ndo mkwe wenu, kwa maana mke wangu mtarajiwa.
Wow. Kaka wewe wifi yangu. Jamani, wifi karibu nyumbani.
Hongera sana mwanangu. Hongera sana.
Asante sana.
Hongera sana.
Asante sana.
Mama, umemsikia?
Nimemsikia mwanangu, kwanza nimefurahi sana. Nimefurahi sana.
Hata bwana nisaidie kuchota chota maji.
Karibu sana mwanangu.
Asante.
Karibu, mimi ndo mama mwenyewe.
Asante mama.
Karibu sana.
Kwetu.
Karibu eh?
Asante baba.
Jisikie amani, jisikie huru. Sawa?
Lakini pia NDUNUKA, hawa ni wazazi wangu, lakini pia ni wazazi wetu mimi na wewe.
Be. Sawa.
Huyu ndo baba yangu mzazi.
Lakini pia ndo baba yako na wewe. Huyu ni mama yangu mzazi, pia mama yako na wewe. Huyu ni mdogo wangu kivuruga aitwa Susu.
Kidogo mimi sina fujo sana.
Siku nikiwa na stress, mawazo mengi, huyu ndo anakuja kunipiga piga, nacheka.
Karibu sana. Jisikie upo nyumbani. Yaani usiniogope, yaani mimi ni kama mamako niliyekuzaa. Karibu sana.
Sawa mama.
Karibu sana. Karibu, karibu.
Sawa.
Jisikie amani kabisa. Mimi ndo babako. Mzaa chema. Mzaa chema. Sawa eh? Huyu mama yako.
Kamwandalia wifi yako na kakako chakula.
Nikaandalie mboga gani vile, mboga gani?
Samaki.
Mama bwana, mimi jua leo unaenda kununua nyama.
Basi kamata kuku yule mchinja.
Hapo ndipo sawa.
Hata mimi nataka niseme hivi.
Mimi nakula nani leo? Mimi nakula kichwa kaka, Tusigombane.
Maana kufuga nini? Au faida ya kufuga ni nini?
Utaongeza vichwa kuku.
Aka mimi nakula kichwa.
Kula miguu tembea sana.
Nimekuja maguji wenzangu. Nimekuja, naombeni mnisaidie. Najua nimechelewa, NDUNUKA ameshaolewa. Naombeni mnisaidie. Na jambo moja kuhusu Mama Jegwa. Nataka nimpoteze kabisa.
Tulijua Mama NDUNUKA atakuja. Na hapa tunaona mkuu wetu hayupo. Ana mambo mengi sana ya kufanya na mazozo anashughulikia. Hivyo ameniagiza swala lako hili haliwezekani. Hatuwezi kukusaidia. Msaada aina yoyote. Sawa vijana?
Ndio.
Mmenyelewa vijana?
Ndio.
Naombeni mnisaidie jamani.
Mama NDUNUKA, umechelewa kwa sasa.
Naombeni mnisaidie jamani.
Hatukubali kabisa.
Mama NDUNUKA.
Mkuu, nimekuja kwako. Naomba unisaidie. Najua ni mambo mengi nimeyafanya mkuu. Vikao nikopo sihudhurii. Yaani natingwa sana mkuu. Nyumbani kwangu kuna shida. Kuna matatizo makubwa mkuu wangu. Naomba unisaidie. Nakutegemea wewe mkuu.
Najua wewe unadharau sana. Nitakusaidia ila kwa sasa nitakuongeza nguvu zingine. Lakini kazi hii utabidi ufanye kwa mikono yako mwenyewe.
Mama Susu. Twende twende muda huu.
Nakuja mwanangu.
Atakaa ndani anachelewa, yuko na cha uvivu huyu.
Twende bwana.
Nimesikia unanisema.
Ndio cha uvivu unakataa.
Ah, twende twende.
Wewe mwenyewe usimamagi shamba.
Wewe najua hiyo. Mama. Mama.
Mama. Mama. Mama.
Mama.
Nini jamani mama? Mama.
Mama.
Mama. Mama nini jamani?
Mama.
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 Mama, mama unaniona. Hivi kaka, hivi unafikiria nini? Eh? Mama tumetoka kumzika. Kani kadondoka ghafla tu, tumemzika yule kule hayupo. Yaani ijapita muda baba naye yupo kwenye hali hii. Eh? Hivi unafikiriaje kaka? Nakuona tu, yani sikuelewi. Basi tufanye njia, tutafute njia nyingine. Twende hata kwa mganga tumsaidie baba.
Susu, unasemaje?
Nimesema twende tutafute njia nyingine. Twende hata kwa mganga tumsaidie baba.
Hivi una akili kabisa wewe?
Kwa hiyo mikaka anachoongea hapa sina akili timamu.
Ni mara ngapi nakwambia sitaki kusikia mambo ya kishirikina? Umeelewa vizuri?
Hivi kaka una uchungu kabisa, una uchungu kabisa wewe kaka.
Maradhi hupangwa na Mwenyezi Mungu na wala si kiumbe mwingine yoyote yule. Na yeye pia ndio anayopangua.
Yaani wewe unaona hapa kuna nani hapa kapanga Mungu hapa. Yaani baba mama kadondoka pale tika, yaani kadondoka tu ghafla. Kafa. Mipango ya Mungu. Baba kalala hapa. Mipango ya Mungu. Unafurahia?
Susu, usinipande kichwani. Narudia kwa mara ya mwisho. Sitaki kusikia masuala ya waganga. Siamini mambo ya kishirikina. Umeelewa vizuri wewe?
Kwa hiyo kaka unanidharau, si ndio? Mimi naongea kitu cha ujinga hapa.
Wifi, tunatakiwa tukae tuongee, lakini sio kugombana. Tukae tuone tunamsaidia vipi baba, lakini sio kulumbana kiasi hiki. Tusigombane.
Hivi unajua ninaumia kiasi gani? Unajua napitia nini?
Wifi, najua wifi yangu, lakini natakiwa tukae tujue tunafanyaje kuhusu habari ya baba.
Ha?
Susu, umeniita nini?
Kaka, nataka nikuulize swali. Hivi kwa nini nikikwambia twende kwa mganga tukaangalie sababu ya kifo cha mama, kwa nini unanizungusha? Eh?
Kila siku nakwambia mimi na masuala yako ya ushirikina ni vitu viwili tofauti kabisa. Kwa nini unielewi Susu?
Alafu kaka, tangu nikikwambia twende kwa mganga tukaangalie shida nini, nani aliyemuua mama, wewe una kazi kuzungusha tu, una kazi kuzungusha tu. Au wewe ndio umemuua mama?
Susu.
NDUNUKA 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 NDUNUKA.
Tofauti kabisa. Kwa nini unielewi Susu?
Alafu kaka, tangu nikikwambia twende kwa mganga tukaangalie shida nini, nani aliyemuua mama, wewe una kazi kuzungusha tu, una kazi kuzungusha tu. Au wewe ndio umemuua mama?
Susu. Sasa unanipanda kichwani, si ndio? Unasemaje?
Wewe ndio umemuua mama? Unasemaje ni?
Susu, ondoka. Susu, ondoka hapo nimekwambia.
Na nikiondoka Narudia tena, nikiondoka mimi na wewe undugu basi. Tusijuane. Yaani usinijue. Na sitaki mazoea.
Susu. Hapo unambeba mtu mmoja tu. NDUNUKA mke wangu.
Mume wangu.
Susu.
Abe.
Ni muda mrefu tangu tuanze kumtafuta baba, lakini mpaka sasa hatuna majibu ya kina.
Ndiyo.
Wewe Susu unawaza nini?
Mimi nimefikiria kaka. Mimi naona baba tuende polisi.
Wewe unahisi polisi ni sahihi?
Ndiyo.
Na wewe mke wangu?
Sijui nao.
Mimi na wazo. Hebu tutafute namna nyingine ya kufanya, ikiwezekana hata kugawana maeneo. Ili ikifika hatua ya mwisho tumeshindwa kabisa, ndio tufikie hatua ya wazo ambalo wewe unafikiria. Au unasemaje mke wangu?
Hatuwezi kupinga kwa sababu wewe ndo baba.
Sawa.
Ha? Baba yule pale. Baba si yule pale.
Baba. Ndugu zangu asanteni sana. Asanteni sana ndugu zangu.
Asanteni sana kwa kweli.
Asante. Mmemtoa wapi?
Kitongoji jirani tu. Tulikuwa tu katika pita pita zetu. Kwa kweli mzee wako tumemkuta kwenye mazingira magumu sana. Kiasi cha kwamba hata nikisema niwasimulie nitaongezea machungu tu.
Ndugu yangu wewe unajulikana kwa jina la nani?
Mimi naitwa Kilipwike.
Kilipwike.
Ya. Natoka hapo kitongoji jirani tu.
Sawa sawa.
Poleni sana ndugu zangu.
Asante sana ndugu yetu. Yaani hatuna cha kuongea na hatuna cha kuwalipa, ila naamini Mwenyezi Mungu atawalipa ndugu zangu.
Na makweli kabla hujafa hujaumbika. Leo kwako, kesho kwangu. Naamini ipo siku itanikuta mimi kama ilivyokukuta wewe.
Mke wangu. Hebu mchukue kiti tumweke mzee apumzike.
Sawa mume wangu.
Nguzo niloitegemea nimebaki na baba tu. Mama wa kambo visa mateso tunapitia, anatunyanyasa tu. Oh.
Jamaa.
Yote yatapita tu, vumilia. Haya ni maisha tu, vumilia. Yote yatapita tu, vumilia.
NDUNUKA.
Vumilia.
NDUNUKA.
Vipi?
Hivi kabisa moyo wako unakushawishi kuniuliza mimi vipi? NDUNUKA. Umeona njia? Ndio njia ambayo tokea siku uliokuwa umekuja hapa.
Nimekukosea nini mume wangu? Nimekukosea nini mimi?
Hivi leo haufahamu kile ambacho umenikosea, si ndio? Chukua begi zako na urudi njia ambayo umetokea.
Mume wangu, mbona uko hivyo lakini? Mbona umebadilika ghafla tu? Mbona sikuelewi, unachanganya.
Siku zote niliamini kuwa naishi na mtu mwenye upendo, kumbe naishi na shetani ana mapembe. Sikize NDUNUKA, hiki utalipa. Utalipa. Maumivu uliokuwa nayo sio zaidi ya maumivu uliokuwa na mimi kwenye uchungu wa mamangu. Wako unalia mamangu mimi NDUNUKA.
Mume wangu unanionea.
Nisikize vizuri. Chukua.
Unanionea mume wangu.
Chukua kitu chako na ondoke.
Mume wangu.
Ondoka! NDUNUKA. Usije ukanyaga kwenye uwanja tena. Ukikanyaga tena hapa dunia itashangaa.
Nimejaribu kufosi labda nitapata afueni, ndoa yenyewe bado changa changa, nafukuzwa nirudi nyumbani. Oh, natupiwa mabegi hata huruma haoni, eti kisa kifo cha mama yake, mbona sijaua mimi? Oh, ah. Sambona kila siku tu yani kwangu mie. E Mungu Baba nakuomba nipunguzie, hauna makosa sana kuzidi wengine. Na kila napogusa afadhali ya jana, wananidhihaki wananitukana, na kila nalofanya halina maana. Ndunuka, ndunuka, vumilia, ndunuka, haya ni maisha ndunuka, ndunuka, vumilia, ndunuka, yote yatapita ndunuka, ndunuka, vumilia, ndunuka, haya ni maisha ndunuka, ndunuka, vumilia, ndunuka, yote yatapita tu, vumilia, vumilia, vumilia. Oh, oh, oh. Kwanza Mungu uko wapi? Naomba nitazame na mimi kidogo, mana mateso mikosi nipunguzie kidogo. Oh. Umedondosha nguzo niloitegemea, nimebaki na baba tu. Mama wa kambo visa mateso tunapitia, anatunyanyasa tu. Umedondosha nguzo niloitegemea, nimebaki na baba.
Pole sana NDUNUKA, umepitia magumu hivi.
Asante.
Pole sana.
Pole sana mdogo wangu, tutaishi hapa wote. Nitakuchukulia kama mwanangu. Huyu ni mwanangu, mtoto wa marehemu dada yangu. Kwa hiyo nitakuchukulia kama yeye. Tutaishi kwa upendo. Ione mimi kama familia yako.
Nashukuru. Mimi sina cha kuwalipa, ila Mungu ndiye atakayewalipa.
Nyamaza mdogo wangu, sahau yote ya nyuma alopita.
Ndunuka, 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 ndunuka.
Mwanangu, naona jinsi unavyoumia na kuona unaopata shida, nakupa pete hii. Hii ina ukweli wote juu ya yale unayohukumiwa.
NDUNUKA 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 NDUNUKA
Ungeniuliza kwamba
Kesi, danganya wajinga wenzio, sio mimi. Achana na mimi kuanzia leo.
Kweli dada, njaa inauma kweli.
Eti kweli dada, njaa inaniuma. Sasa nifanye?
Hatujakula kutoka tumekula jana. Njaa inauma mama.
Hivi niwaambie kitu. Hivi kwa tulivyokaa hivi, tumekaa kwa raha, umekaa ndani, huyu amekaa hivi. Yaani usikie pa burudani? Eh? Yaani wewe ungekuwa kuku wewe ningeshakuuza huko. Au nikuchome tu niambulie na ndizi. Watu mimi mnanisumbua na matatizo gani nyie? He? Kama ni mbwa vile nione kwanza ilivyokuwa. Ka!
NDUNUKA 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 NDUNUKA.